Kipindi cha gharika haya mambo yalikuwepo. Sasa katika mikutano hii nikualike tu kwamba mtu wa Mungu usikose, na utakapohudhuria utapata mengi. Sikiliza nikwambie, leo hii ukizunguka kila kona, ukizunguka kila upande, kuna dini nyingi, kuna madhehebu mengi. Leo imefikia hatua mpaka watu wanafikia hatua ya kuabudu wanyama. Hizo ni ibada tulizokuwa tunazisikia kipindi cha nyuma, lakini mpaka kwa sasa tunavyoongea, zipo dini watu na akili zao wanaabudu wanyama. Tutaiambia Biblia, je, hiyo ni ibada ambayo Mungu anaikubali? Mungu anataka tumwabuduje katika dunia hii? Tutaenda kuangalia katika hizi siku 14 ambazo tunazianza hii leo, na mpaka kufika siku ya 14 tutakuwa tumepata kitu. Na tunapoingia sasa katika somo fupi la jioni ya leo, hebu niwaalike wote kwa heshima tufumbe macho tupate kuomba. Baba Mtakatifu unayeketi mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Imefika muda sasa tunahitaji kutafakari maneno yako. Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu atamalaki katika viwanja hivi. Kila atakayesikia, Baba, kaguse moyo wake ili akaweze kufanya maamuzi ya kukufuata wewe, katika jina lako Yesu, amina. Katika jioni ya leo tutaenda kujifunza somo moja na tumebakiwa na dakika chache, maana kibali chetu kinaonyesha tunaishia saa 12, lakini kwa hizi dakika chache ambazo tumebakiwa nazo, nataka niwaletee somo moja, somo fupi sana. Ni somo ambalo utakapolisikia kwa jioni ya leo huenda litakupa hamu ya kuhudhuria kesho ili tuendelee na sehemu nyingine. Sikiliza nikwambie, kuna kitu katika Biblia kinachoitwa neema. Hii neema imekuwa ikizungumzwa sana ndani ya Biblia. Hii neema imekuwa ikizungumzwa sana katika makanisa. Hii neema imekuwa ikizungumzwa sana hata na watu binafsi wanazungumzia neema. Na hii neema haijaanza leo wala haikuanza jana. Hii neema ilianza tangu kuumbwa kwa mwanadamu pale katika bustani ya Edeni. Katika bustani ya Edeni, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu kwa muda, kuumba hii dunia kwa muda wa siku 6, alipoumba kwa siku 6 akapumzika katika siku ya 7. Na huko mbele tutakuja kuona maana yake nini siku hizo 6 za uumbaji. Alipopumzika ile siku ya 6, Mungu anatoa hitimisho. Tunaweza tukasema kwamba anatoa muhtasari wa kile alichokifanya kwa muda wa siku 6. Anasema kwamba natazama kila alichokifanya, natazama kilikuwa chema sana. Mungu aliumba wanyama, Mungu aliumba ndege, Mungu aliumba mbingu na aliumba nchi. Mungu aliumba mianga miwili, mkubwa utawale mchana ambalo ni jua tunaloliona, na mdogo utawale usiku ambao ni mwezi. Yote hayo ni Mungu aliyaumba. Baada ya Mungu kuumba, mwisho wa siku akahitimisha kwa kusema, na tazama kila alichokifanya, na tazama ni chema sana. Sikiliza nikwambie, baada ya Mungu kutangaza kwamba kila alichokifanya ni chema sana, ile siku ya 6 ndipo akaingia katika mapumziko. Huko leo sitaki tuende sana, lakini nataka tuangalie hiki kitu kinachoitwa neema. Maana baada ya hapo siku zikapita, miaka ikaenda, mambo yakaenda yakabadilika, wanadamu wakafanya maasi, wakakiuka kile alichokiagiza Mungu, wakala lile tunda ambalo Mungu aliagiza kwamba hili tunda lisiliwe, katika kile kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 17. Mungu akasema kwamba matunda ya miti yote katika bustani waweza kula, walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ulikuwa katikati ya bustani, Mungu ameagiza akisema kwamba msiale, maana mtakapokula, anasema mtakufa hakika. Mwanadamu akakiuka akala lile tunda. Baada ya kula lile tunda, ndipo tunaona shida ikaja duniani. Wanadamu kile kipindi walichokuwa wamewekewa kwamba wataishi miaka kadhaa, kipindi kikapungua, ikaja vizazi vya Nuhu, vya Lutu, vya Adamu vikapita, kikaja kizazi cha Enoko kikapita, kikaja kizazi cha mwisho ambacho kilikuwa ni kizazi cha Nuhu. Sasa sikiliza, Nuhu wakati anaendelea kuishi katika hii dunia, sasa kumbuka kwamba yeye Katika kipindi cha uumbaji sio muda mrefu, kulikuwa na vizazi kadhaa hapo. Sasa yeye akiwa ni kama kizazi cha 9 au cha 10 kutoka kwenye uumbaji kwa Adamu, alipokuwa anaendelea kuishi, ndipo sasa maasi yakajaa duniani. Na maasi yalipokuwa yamejaa duniani, sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, baada ya maasi kujaa duniani, ukisoma Mwanzo 6 ukaanzia mstari wa kwanza, ndipo Mungu alipoona kwamba alimfanya mwanadamu mnyofu, lakini huyu mwanadamu ameingia katika mambo ya ovyo, ameingia katika mambo yasiyofaa. Biblia inasema kwamba Mungu akaghairi kwamba nilimfanya mwanadamu. Sikiliza nikwambie, Mungu akaghairi, Mungu akasikitika, Mungu akajilaumu, kwa nini nilimfanya mwanadamu? Hii yote ni kwa sababu ya maovu. Sasa sikiliza, baada ya hayo mambo kwenda, fungu ninalotaka tulisome ni fungu moja tu kwa jioni ya leo, katika kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wa 18, mstari wa 8. Mwanzo 6 na ule mstari wa 8. Baada ya mambo kwenda na Mungu akaghairi, Mungu akakata tamaa. Sikiliza kitu kilichotokea katika ile Mwanzo 6 na mstari wa 8. Ninataka ugundue kitu kimoja, kwamba neema inayozungumzwa haijaanza jana wala haijaanza leo. Sikiliza mstari wa 8. Fungu la tuanzie 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu, fungu la 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Baada ya Mungu kutangaza kwamba kila alichokifanya ni chema sana, baada ya hiki chema sana kubadilika na kutoka kwenye wema kuja kwenye ubaya, ndipo fungu la 7 la Mwanzo 6 Mungu anatangaza tena, anasema nitamfutilia mbali mwanadamu, nitamfutilia mbali mnyama na kila kitambaacho na kila kirukacho juu ya anga, vyote nitamfutilia mbali. Wakati Mungu anatangaza hivyo, sikiliza nikwambie, maovu yalikuwa yametapakaa kila eneo. Yaani mwanadamu kila akiwaza anawaza uovu. Sikiliza, kila akitenda anatenda uovu, kila akisema anasema uovu. Na Biblia inaenda mbali, kila alichokuwa anakifanya ni uovu tu. Ndipo Mungu akasema nitakifutilia mbali kila kitu nilichokifanya. Lakini alipokuwa anatangaza hivyo, anasema kwamba fungu la 8, lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, Nuhu katika dunia iliyokuwa imejaa laana, katika dunia iliyokuwa imejaa upotovu, katika dunia iliyokuwa imejaa maasi, Nuhu peke yake alipata kibali machoni pa nani? Machoni pa Mungu. Sikiliza nikwambie, dunia tunayoishi